Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nataka tuzungumze na waumini hasa wa dini ya Kiislamu. Ndugu waumini, katika maisha mwanadamu yako mambo ambayo anahitaji amfike ayapate, na yako mambo ambayo mwanadamu hayahitaji kabisa mambo hayo kumfika na wala hayahitaji kuyapata. Lakini nataka kuzungumza kitu gani? Umuhimu wa dua ndilo ambalo nakusudia nizungumze na waumini. Dua ina umuhimu mkubwa sana, na dua ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia mwanadamu akapata analolihitaji au akakosa asichokitaka. Ukiangalia maisha yetu kama wanajamii waumini wa Kiislamu, tunaona yako mambo hatuyahitaji, lakini yako mambo tunayohitaji, kama amani kwa ufupi tunayohitaji, lakini nani anaweza akatusimamishia amani kwa uhakika? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kwamba tutaipata tu kirahisi, itasimamishwa tunapokaa kirahisi, bali tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Dua ni nini? Kwanza dua, wajuzi wanasema wa talabul abdi min rabbihi ma yanfa'uhu. Dua ni kuhitaji mja kutoka kwa Mola wake kitu kinachomnufaisha. Ukiona mtu anahitaji kitu chenye manufaa kutoka kwa Mola wake, maana yake mtu huyu ana dua. Lakini pia kuomba kutoka kwa Mola wake kitu ambacho, kukiondosha kitu ambacho kinamdhuru. Ma idhahari al-iftiqari wal khudui lillah, pamoja na kudhihirisha ukosefu kwamba yeye ni mtu ambaye amekosa, muhitaji na unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, tunatakiwa tuendelee, tukomae, tupambane kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hususwa katika muda wetu tulionao. Tusinyamaze kimya, tusilale, tusikae tukabweteka, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimamishie, atudumishie, atuwekee sawa amani. Dua Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kuieleza umuhimu wake zaidi, na wanazuoni ndio wenye kufahamu ufafanuzi wake zaidi. Lakini yako maneno nimeona alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, duau silahul mu'mini. Hadithi inaendelea kwa baadhi ya riwaya, tutosheke hapa sasa. Dua ni silaha ya muumini. Silaha ina kazi gani? Silaha inawekwa wapi? Ukimwangalia hata mwenye kushika mwenye silaha ya bunduki anaiweka mbele, manake anaiweka tayari mbele yake kabla ya tukio lolote hajakutana nalo. Na sisi kama waumini tutangulize mbele silaha ya dua kabla ya kukutana na chochote, ili Mwenyezi Mungu atuepushe na kitu hicho au atukutanishe na hali ya kuwa tukiwa salama. Ndugu zangu waumini, dua ina umuhimu mkubwa sana kwenye matukio yetu, kwenye zama zetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja kuwa silaha ya muumini. Wataalamu wa nahau na wao wana namna walivyoieleza. Ukiangalia jumla hii yote ni jumla tusmia. Adduau wakasema ni mubtada marfu, silahu khabar nayo ni mudhafu, mu'mini mudhafu ilayhi majrur. Haya yote wana wataalamu wa lugha upande wa nahau wakituweka sawa, tuyaone maneno aliyosema Mtume wa sallama yananyooka, yametimia kivina. Sasa Mtume anasema duau silahul mu'mini, dua ndiyo silaha ya muumini. Muumini lazima atangulize dua mbele, alafu yafuate yale matakwa anayoyataka. Tunataka kwa Mwenyezi Mungu amani, hasa katika muda huu. Tunataka kwa Mwenyezi Mungu salama, hasa katika jamii yetu. Tunataka tuwe watu ambao ni watulivu. Tunapata wapi hayo mambo? Ni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langu leo, dua ndiyo ya kutangulizwa katika kila jambo, katika kila matakwa tuliyonayo, twende tukamsemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee tunayoyataka. Tumesema dua wa talabu al-abdi min rabbihi ma yanfa'uhu, ni mja kutaka kutoka kwa Mola wake kitu kinachomfaa, kitu kinachomnufaisha. Na silaha, asilahu huwa ma yastainu al-insanu lidifai an nafsi wa dafi al-adha anhu sawa'un kana madiyan au maanawiyan. Silaha mara nyingi inakuwa ni kitu ambacho mwanadamu hupatia nguvu, hupatia msaada wa kuondosha, wa kuitetea nafsi yake au kuondosha maudhi, kero na matatizo katika nafsi yake. Ndugu zangu waumini, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo matakwa ya maneno yangu na ukumbusho kwa waumini, kwa sababu dua ndiyo silaha. Basi tusiiweke nyuma tukasubiri matatizo yatukute ndio tunaenda kuomba dua. Tuombe dua, tumuombe Mungu kabla bado matatizo hayajatufika, au yale yaliyotufika yasirudie, au yatakayotakiwa kutufika yasitupate. Ya Rabbi, Mola wetu, sisi ni viumbe dhaifu, hatuwezi kuvumilia chochote. Tunakuomba kwa saa hii na kwa imani zetu, Mwenyezi Mungu utulinde na utuepushe na kila mabaya katika jamii, kila mabaya katika nchi yetu, kwa sababu ni sehemu ambayo tunajivunia. Ndugu zangu mimi, tuendelee kumuomba Mungu katika nyumba zetu za ibada, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu katika manyumba yetu na katika mitaa yetu mara kwa mara. Tusilale tukabweteka, tukasimama tukaona kwamba yataisha. Hatujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea nini, atatuweka wapi. Sasa kama tunapahitaji sehemu ya amani, tunahitaji tukae kwenye amani, tukae ndani ya chombo cha utulivu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu wa dua, Mtume swalla salam akaifananisha na silaha. Watu wa balagha huko wenyewe wanajua namna wanavyoingia katika ibara hii, maneno haya, adduau silahul mu'mini, dua ni silaha ya muumini. Kisha kazi, muumini hana haja ya kupambana haraka na kitu chochote, bali atangulize silaha yake mbele ambayo ni dua. Na utaona dua inapatikana kupitia kutokea katika ulimi, kwa maana maneno yetu ulimini yawe ni maneno mazuri, yawe maneno ya kujenga na yawe maneno ya kuomba sala. Ndugu zangu waumini, muumini ni mtu ambaye anatamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko vitu vya ulimwengu. Tamaa yake ni kufaulu kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Wallahi, kama Mwenyezi Mungu atatumia kufaulu, basi itakuwa tumepata nafasi kubwa zaidi. Kwa namna gani? Kwa kuwa sisi hatuwezi kuishi milele hapa duniani, lazima tutaondoka. Sasa ikiwa tutafaulu kwake, itakuwa tumefaulu maisha vizuri mno. Maana yake kufaulu tukapate kheri, tukapate vitu vizuri. Kwa hiyo dunia si chochote si lolote. Ni bora tuombe zaidi Mwenyezi Mungu atupe utulivu ili tuweze kufanya ibada hizi tukafaulu kwake Mwenyezi Mungu, tupate pepo yake.
tupate vitu vya kheri, aturidhie Mola wetu. Almumin, muumini ni nani? Huwa al-abdu alladhi wahada Allaha wa amana bihi wa atamada alayhi fi umurihi kulliha. Muumini ni mja ambaye anampokesha Mungu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, anamwabudu Mungu pekee ambaye ni Allah, na anamwamini na anamtegemea. Kwa kuwa waumini mnamtegemea Allah, na wakumbusha tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu sana ili salama, utulivu, amani iwepo, idumu. Tutangulize silaha ya dua. Ndugu zangu waumini, hakika ya dua ni silaha ya uhakika kwa muumini ambayo anaipeleka, anaielekeza katika shida zake, katika mitihani yake ambayo anaipata, na katika kutafuta huruma kwa Mwenyezi Mungu, katika kutafuta ushindi kwa Mungu, katika kutafuta kuwafikishwa, kuwezeshwa na yale anayoyahitaji. Dua ni silaha kwa muumini, kwa sababu muumini, lianna almu'mina ya'lamu anna quwwatahu alhaqiqiyata fi ittisali qalbihi billahi ta'ala, anatambua kuwa nguvu zake za uhakika ni kwa kuambatana moyo wake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, hakuna neno la kusema, bali ni kuhimizana kuomba dua ili tuwe na amani na utulivu, tuweze kufanya ibada katika majumba ya ibada na tuweze kusaidiana katika mitaa yetu, katika jamii zetu. Ni lazima utulivu na amani iwepo, lakini tutangulize silaha ya dua. Adduau silahul muumini. Haya ndio maneno ninayomalizia. Tutakutana tena inshallah katika vipindi vijavyo, lakini usisahau silaha inatangulizwa mwanzo mbele, alafu kabla ya tukio. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya tukio kutukuta. Nasi kama sisi hapa tunaendelea, tunatanguliza maneno ya kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu idumu amani, ajalie mitaa yetu iwe na amani na utulivu, haki idhihiri, kheri zitawale na neema zibubujike. Lakini nani atatusimamia? Tunamuomba Mola wetu tusimamie. Sisi hatuna nguvu wala nusura wala utetezi wa chochote isipokuwa tunakutegemea wewe. Ushushe Mola wetu utetezi, nusura na rehema mbalimbali, tuweze kunufaika na tutulie, tuendelee kufanya ibada zako. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.